Jana kuweka kambani bao lake na kuwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wameonyeshwa kufurahia sana kwa Fiston Mayele kwa sababu ametokea Young Africans, lakini Ahmed Ally ameibuka na kusema kwamba kipindi Feisal anaondoka Young Africans walimdhihaki sana na kumtukana sana, lakini kipindi Fiston Mayele anaondoka Young Africans walimdhihaki na kusema kwamba maneno mengi wakamtupia kuhusiana na majini, lakini vina hivi tunakumbuka nini Fiston Mayele kuondoka Young Africans, akasema kwamba kipindi mchezaji anaondoka msiongee maneno mkayamaliza. Wewe unasemaje hapa Dosa kwenye ile ambalo linatokea?
Sisi kule kwetu Tanga tuna msemo mmoja tunasema usinene ukamara.
Usiongee ukamaliza.
Yani usiseme ukamaliza.
Maliza. Ahmed Ally ameibuka baada ya kuona Young Africans wanasherehekea Fiston Mayele kuwa mfungaji bora wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kufunga bao dhidi ya Pyramid.
Alafu ndugu yangu Doto Magari anasema mtu sio nyau, usimkatie mtu tamaa.
Simkatie mtu tamaa. Unamaanisha nini? Amezungumzia kipindi Feisal anaondoka Young Africans walimdhihaki na wakamtukana, lakini pia hivyo hivyo Fiston Mayele.
Mimi niwape siri ya maisha. Siri ya maisha very serious kabisa. Siri ya maisha, ili ufanikiwe unahitajika kuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Ili ufanikiwe.
Unahitajika kuwa na nidhamu kwenye jambo lolote. Mfano wewe si Sanga, unahitajika kuwa na nidhamu na Sanga TV. Mfano wewe si Bipo, unahitajika kuwa na nidhamu na Bipo TV. Ndio siri ya maisha. Si ndio vizuri? Ndio umeelewa vizuri? Lakini kuna watu kwenye maisha hawana nidhamu. Kuna baadhi ya mashabiki kwenye mpira wa miguu hawana nidhamu. Achana swala la Feisal, la nani, la Fiston Kalala Mayele. Lilikuja swala la Feisal. Kuna watu walimuona Feisal nyani, walimtukana Feisal, wakamdhihaki Feisal, walimtukana mama yao. Lakini hawa wote hawakujua kesho itakuwaje kwenye maisha. Walimtukana Fiston Kalala Mayele, wengine zikatajwa imani za kishirikina. Mayele akafanya mahojiano kwenye TV fulani, yale mahojiano akaleta sitofahamu kubwa, mwisho wa siku yakafutwa. Ile yote ilitaka ni kumuondoa ubora wa Fiston Kalala Mayele. Lakini jana Mayele kupitia miguu yake, jana Mayele kupitia kichwa chake, amekwenda kuonyesha Waafrika kwa ujumla kwamba mimi ni mchezaji wa daraja gani.
Kauli ya Ahmed na uhalisia.
No doubt, haina mashaka yoyote. Maisha ni nidhamu, maisha ni juhudi, si ndio vizuri? Si ndio? Watu walikosa nidhamu kwa Feisal Salumu, watu walikosa nidhamu kwa Fiston Kalala Mayele, lakini vile vile watu baadhi yao wanakosa nidhamu kwa taasisi fulani. Kuna baadhi ya watu waliwahi kuikatia tamaa kabisa Simba Sport Club. Wakasema sioni Simba kufika nusu fainali. Wengine wakasema sioni Simba kufika robo fainali. Wengine wakasema sioni Simba kufika makundi.
Of course.
Mwisho wa siku Simba akacheza fainali. Ni watu hawana nidhamu. Juzi nimemsikia mchambuzi mmoja kutoka media kubwa, amepata dhamana kwenye media kubwa, anasema kombe la CRDB Bank Federation ni bora kuliko kombe la NBC.
Ni bora. Hawa wachambuzi kwanza, Dosa unasemaje?
Ile kauli ni ya kinajisi kabisa. Najisi.
Kwamba kusema mashindano ya CRDB ni bora kuliko ligi kuu soka Tanzania bara.
Ni kwa sababu Bongo kila mtu ana timu yake, kila mtu ana mahaba kuliko sheria na kanuni za mpira wa miguu. Unajiuliza tu ubora wa CRDB Bank Federation umepatikana baada ya Simba Sport Club kutolewa?
Unajiuliza?
Ubora wa kombe la CRDB Bank Federation umepatikana baada ya kuwa ni Simba Sport Club ametolewa kwenye yale mashindano? Ama mtu huyu anaweza akaja akatuambia value ya CRDB Bank Federation ni kubwa kuliko NBC? Huyu mimi nadhani anataka kuleta mgogoro katika hizi taasisi za kibenki. Jambo liko wazi. Ukishinda NBC Unapata bilioni kasoro. Bilioni kasoro.
Kasoro.
Watu wameinvest pesa nyingi NBC. Ukienda kule CRDB Benki, kombe kubwa, kombe zuri, lakini huwezi ukafananisha thamani yake na hii. Ndugu zangu wa Sanga TV, mimi siwezi nikawalaumu wale wanaozungumza. Nakumbuka maneno ya Babu Zaka alisema, shida sio ya hawa wanaozungumza, shida ya nyinyi wenye vitonga kuwapa wale wanaozungumza. Brother, NBC ni bora kuliko CRDB Bank Federation. Moja, unapata pesa nyingi, si ndio? Pili, huko kwenye NBC kila nafasi kwenye ligi baada ya msimu unapata pesa zake.
Of course.
Lakini pia NBC inatoa mwakilishi kwenda kucheza CAF Champions League. Unasemaje CRDB Bank ni bora kuliko NBC? Huyu mchambuzi kama akiacha mahaba na timu yake atakuwa bora zaidi kuliko hapo alipofika.
Huyu mchambuzi ambaye ameongea hivi leo
Kama akiacha mahaba na timu yake anaweza akawa miongoni mwa wachambuzi bora kwenye nchi ya Tanzania kuliko mchambuzi yoyote.
ni mchambuzi gani? Na hiyo kauli umeipata wapi Dosa?
Alikuwa vyombo vya habari vipo vimetoa, na mimi nimeona taarifa hiyo.
Vipo vimesema hivyo?
Mchambuzi ana asili,
Ana? Nani?
mchambuzi ana asili ya Kiarabu Arabu.
Chombo gani? Bwana Dosa, baada ya mchezo kumalizika tumalizie na hili. Mashabiki wa Simba walizungumzia kuna namna ambavyo tabia kama imeendelea kukomaa. Tumeona Jonathan Sowah pale Dar es Salaam KMC anarushiwa kopo uwanjani, na kule Tanzania itu kwa raha ulizungumza hivyo hivyo. Tumalize kwa hili Dosa.
Mimi nataka niseme neno moja kwa bodi ya ligi. Neno moja kwa nani?
Bodi ya ligi.
Kwa bodi ya ligi. Kama mnaogopa Simba semeni. Kuna matukio ya hovyo ndani ya uwanja yanatokea. Juzi palikuwa na matukio mashabiki wa Yanga kupigwa Zanzibar. Tulitarajia kwa sababu Simba ni mwanachama wa TFF na bodi ya ligi, bodi ya ligi itasema, si ndio?
Of course.
Lakini juzi mchezo wa KMC, Simba dhidi ya Singida Black Stars, mashabiki wa Simba KMC hapo, mashabiki wa Simba wameendelea kutupa makopo ndani ya uwanja, bodi ya ligi mko kimya. Juzi tena Manyara, mashabiki hawa hawa wa Simba wakiongozwa, niwataje nisiwataje?
Wakiongozwa na nani? Na mashabiki gani?
Wapo baadhi ya mashabiki sura zimeonekana wanarusha makopo.
Nani?
Unataka nimtaje nani? Mikoi?
Tusingatingate.
Ngoja basi. Ngoja, unataka nimtaje Mikoi? Au unataka nimtaje Dr. Mo?
Kama amekuwepo ni
Ngoja basi. Au unataka nimtaje Mzaramu? Kwa sababu yale makopo yule sehemu anaorushwa, Mzaramu kaka pembeni, Dr. Mo yuko pembeni, watu wanarusha makopo, mchezo unasimama. Bodi ya ligi tunasema kwa kukemea, kama mmeshindwa kuwadhibiti mashabiki wa Simba, aidha kwa kuwaambia, aidha kwa kuwakataza kuingia uwanjani, jukumu hili wapeni jeshi la polisi.
Bodi ya ligi.
Kama mmeshindwa kuwadhibiti mashabiki wa Simba kuingia uwanjani, kuwatoza faini, jukumu hili tuwakabidhi jeshi la polisi. Haiwezekani Arajiga juzi anapigwa makopo na refa nani, mashabiki wa Simba. Juzi tumeshuhudia Soa anapigwa makopo na mashabiki wa Simba. Unajiuliza mashabiki wa Simba wanapata nguvu ipi? Wanapata kiburi gani cha kurusha makopo ndani ya uwanja? Kwa hiyo niwaombe sana bodi ya ligi, kama mnaona mnataka kubalance story, sababu tumeshazoea maisha ya Kitanzania, lazima balance story. Leo Kurwa, kesho Doto. Kama mmeshindwa, wapeni jeshi la polisi. Kafu waliwafungia hawa, na Kafu walithibitisha moja ya mashabiki wa uni ni wa Simba. Nyinyi mnashindwa kudhibitisha, mnashindwa kuwafungia. Leo narusha makopo, kesho atarusha chupa, kesho atarusha chupa, kesho atarusha mawe, kesho atarusha vyuma. Lakini mwisho wa siku wataingia na visu, watakuja kuchomana wao kwa wao.
Dosa, malizia neno moja la mwisho tufunge mjadala.
Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunawaomba sana Watanzania wajitokeze na washiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Asante sana ndugu zangu wa Sanga TV na Bipo TV.